Safari hii si tu kwamba imepania kuchukua mataji yote ya nchi hii, bali kocha wake Mtunisia Nasreddine Nabi alikuwa akipika pishi la biriani tamu ambalo anaanza kulipakua leo Jumapili. Kwa sasa ligi kuu ya soka Tanzania bara imesimama kupisha mechi za timu za taifa kwani ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwakani nchini Katari. Nabi amekuwa akitumia muda huo kukinoa kikosi chake cha wachezaji waliosalia ambao hawakuitwa kwenye timu zao, na leo anaitesti mitambo yake kwa kucheza na JKU ya Zanzibar katika mechi ya kirafiki itakayopigwa saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ingawa awali ilisemwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini baadaye ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli aliweka wazi mabadiliko hayo. Baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Geita Gold, Nabi alisema timu hiyo inatakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa kwenye kikosi chake ili iweze kupata mabao mengi katika kipindi hiki ambacho timu ziko mapumziko kupisha kalenda ya mechi za FIFA. Nabi alisema muda huo angeutumia kurekebisha makosa aliyoyaona katika michezo iliyocheza Yanga kwa hivi karibuni. Natambua timu yangu bado haijawa sawa, ila nimefurahi ushindi wa mechi tulizocheza, ingawa sijaridhishwa na bao moja moja kila mechi. Kwa muda ambao ligi imesimama kupisha kalenda ya FIFA, timu haitapumzika, bali tumekuwa tukijifua na kuomba mechi za kirafiki mbili, moja na timu ya hapa nyumbani na nyingine ya kimataifa, alisema Nabi. Baada ya kushinda mechi ya Ngao ya Jamii kwa bao 1-0 dhidi ya Simba, Yanga imeshinda mechi zake zote mbili za ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, ambapo mechi ya kwanza walishinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar na kisha wakishinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Nabi alisema sasa amewaandalia programu mpya washambuliaji wake kutokana na kutoridhishwa na idadi ya mabao wanayoyapata katika mechi mbili zilizopita za ligi kuu Tanzania bara. Safu ya ushambuliaji wa Yanga inaongozwa na Fiston Mayele, Heritier Makambo, Yusuf Athmani na Yakubu Sagne. Nabi alisema timu yake imeanza kucheza vizuri na inamiliki mpira, lakini bado haijakaa vema kwenye idara ya kupachika mabao licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kocha huyo alisema mabao mawili ambao wameyafunga katika mechi mbili za ligi walizocheza hayatoshi na yanaifanya safu yake ya ushambuliaji kutokuwa na makali. Tumefunga mabao mawili tu kwenye ligi katika mechi mbili. Sijaridhika na hali hii, inaonyesha dhahiri wachezaji wangu wanaocheza kwenye robo ya mwisho ya uwanja wanakosa ubunifu wa kutengeneza nafasi na hitaji wabadilike zaidi, alisema Nabi. Alisema mbali na hao, kwa sasa anataka timu icheze mpira wa kasi na pasi fupi fupi ambazo zinaweza kumchanganya adui, na ndio maana sharti lake la kwanza huko mazoezini Avic Town ni kwamba unagusa mpira mara moja, unaachia kwa mwenzio tena kwa kasi. Na kwa mujibu wa Nabi, mzuka ni mkubwa kwa wachezaji, viongozi na benchi la ufundi la Yanga, ikiwa ni siku chache tu kabla ya kukipiga na KMC Oktoba 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Katika mchezo wa leo wa majaribio, wachezaji Juma Shaban na Jesus Moloko wataukosa mchezo huo baada ya kuondoka nchini kwenda kwa DR Congo kushughulikia pasi zao za kusafiria. Wachezaji hawa wanatarajia kurejea leo Jumapili kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya KMC utakaofanyika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Hata hivyo, kwa mujibu wa meneja wa timu Hafidhi Salehe, wengine wote ambao hawamo kwenye vikosi vya timu za taifa wakiwamo majeruhi wako fiti na wanaweza kucheza. Wachezaji waliokuwa majeruhi na ambao wameanza mazoezi kamili na wenzao ni pamoja na Balama Mapinduzi, Yasini Mustafa na David Bryson. Kikosi kitakachoanza Yanga kinatabiriwa kuwa: golini atasimama Eric Johora, namba 2 atakaa David Bryson, beki 3 atakaa Adeyon Sarehe, baadaye ataingia Mustafa Yasini Yasa Boy, 4 kama kawa Abdallah Shaibu Ninja, namba 5 atazima ngoma mtu mzima yani Kibangala ambaye yupo kwenye kiwango mujarabu sasa hivi. Kiungo mkabaji namba 6 atasimama mwalimu mwenyewe Mukoko Tonombe, namba 7 ni Yusuf Athmani, baadaye ataingia Mapinduzi Balama Kipenseli. Namba 8 atarudi fundi Maestro Dickson Ambundo, 9 kama kawa Mayele, 10 ataanza Makambo na 11 Deus Kaseke Mwanafiare.
Kocha Nabi alisema mchezo huo ni mzuri kwao kwani utazidi kuimarisha kikosi chao na kusaidia kuleta muunganiko kwenye kikosi chake. Alisema mechi kama hizo za kirafiki zitakikomaza kwa haraka kikosi chake kwa sababu hakikupata maandalizi mazuri mwanzoni mwa msimu. Alisema ugonjwa unaosumbua kikosi chake cha sasa ni muunganiko, wakifaulu kuumaliza ugonjwa huu timu yao itakuwa miongoni mwa timu bora Afrika. Mastraika Yanga waongezewa dozi. Ni kama kocha wa timu ya wananchi Mohamed Nasreddine Nabi amechukizwa na ushindi wa bao 1-0 waliopata katika mechi tatu mfululizo, na sasa ameamua kuja kivingine akitangaza vita kiaina kwa wapinzani, huku akidili zaidi na mastraika wake kwa kuwaongezea dozi ya mazoezi. Nabi amesema ameamua kuongezea dozi mastraika wake wawili muhimu ili kuhakikisha wanatumia nafasi ya kufunga mabao ya kutosha. Alisema kwa sasa amewaandalia programu mpya washambuliaji wake kutokana na kutoridhishwa na idadi ya mabao walioyapata katika mechi mbili zilizopita za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Alisema timu yake imeanza kucheza vizuri na inamiliki mpira, lakini bado haijakaa vema kwenye idara ya kupachika mabao licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kocha huyu alisema mabao mawili ambayo wamefunga katika mechi mbili za ligi kuu walizocheza hayatoshi na yanaifanya safu yake ya ushambuliaji kuonekana kutokuwa na makali. Tumefunga mabao mawili tu, sijaridhika na hali hii. Inaonyesha dhahiri wachezaji wangu hasa wanaocheza kwenye robo ya mwisho ya uwanja wanakosa ubunifu na kutengeneza nafasi, nahitaji wabadilike zaidi, alisema Nabi. Mastraika aliochagua kudili nao katika safu ya ushambuliaji ni Heritier Makambo, Fiston Mayele ambaye ndiye pekee aliyefunga bao katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, huku mbele ya Kagera Sugar na Geita Gold zote akitoka kapa, huku upande wa Makambo yeye mechi zote tatu akiondoka mtupu. Nabi alisema katika mazoezi yanayoendelea Avic Town anachokifanyia kazi zaidi ni matumizi ya nafasi na mashuti ya mbali, mipira anaitolea pasi za mpenyezo kwenye box, mipira ya vichwa, kona, pasi ndefu sambamba na mipira ya kutenga. Sawa, hatujaruhusu bao hadi sasa, ni jambo zuri na kazi nzuri ya vijana katika idara hiyo, lakini hatupaswi kujisifu zaidi badala ya kufanyia kazi tunapoona tunataka mabao zaidi, ambapo uhitaji wetu zaidi ni kufunga. Nafasi zinatengenezwa, lakini bado matumizi yake sio sahihi. Kweli waamuzi walitunyima mabao yetu mawili mechi ya mwisho, lakini bado kuna nafasi ambazo tulikosa kama timu kubwa. Kila nafasi 2 hadi 3 inabidi iwe bao. Nimejaribu kukaa kwa karibu zaidi na washambuliaji wangu Makambo na Mayele kupeana maelekezo ya kimbinu, alisema. Striker pekee anayekosa kikosini hapo ambaye amekosa nafasi nyingi zaidi ni Yakub Sagne ambaye kwa sasa anahudumu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, huku Kinda Yusuf Athmani yeye pia akiendelea kujifua vilivyo. Kikosi hicho cha Nabi kinatarajia kushuka dimbani katika mechi ya mwendelezo wa ligi wiki ijayo dhidi ya KMC katika dimba la Majimaji mjini Songea, ambayo itakuwa ni raundi ya tatu tangu kuanza kwa ligi hiyo yenye jumla ya timu 16.